Na hii ni Jambo Tanzania. Karibu katika orodha ya yale ambayo tumekuandalia kwa asubuhi hii, na wa kwanza kabisa namleta kwako ni kamanda wa polisi kikosi cha usalama wa barabarani Tanzania, naibu kamishna Mohamed Mpinga. Karibu sana hapa studio na shukrani kwa kushirikiana nasi asubuhi hii.
Asante sana. Nashukuru sana.
Kuna tabaka likikuona hivi asubuhi basi linataka kusikia jambo jema sana, nalo ni tabaka la ndugu zetu hawa wa bodaboda ambao kwa kweli kama mwenyewe ulivyotuambia mapema wameonekana kuwa na imani na nyinyi kwa kiasi kikubwa katika hali ya hivi sasa.
Sawa sawa. Ni kweli.
Hebu waambie Watanzania mnafanya nini kuboresha mambo yao barabarani hawa?
Kwanza kama ambavyo historia ilivyo kwamba bodaboda au uchukuaji wa abiria kibiashara, bunge letu liliidhinisha mwaka 2009 na mpaka 2010 ndio ikaanza rasmi pamoja na kutungwa kanuni na SUMATRA ambayo sasa natoa miongozo ya udhibiti, utoaji leseni na kadhalika wa mambo ya bodaboda. Lakini sisi kama jeshi la polisi tulianza kipindi kile kuanza swala la utoaji wa elimu. Kwa hiyo tulianza kwanza, tulikuwa tunaenda kwenye vijio vyao, na mara nyingi tulipokuwa tunakwenda walikuwa wakiogopa kwamba labda tunawakamata, lakini baadaye wakaelewa kwamba tunaenda kuwapa elimu. Kwa hiyo tulianza kwa kusema kwenye vile vijio vyao kutoa elimu, lakini tulikwenda mbele zaidi baadaye sasa tukawa tunatoa kwenye vijio vyao, tunaenda kwenye maeneo maalum, labda kwenye ukumbi fulani tunawakusanya wengi, tunawapa elimu. Lakini tumekwenda vile vile baadaye tukapata wadau mbalimbali ambao walikuwa wamejitolea. Kwa mfano hawa watu AAT ambao wamefundisha bodaboda karibu 5,000 sasa, lakini pamoja na wadau wengine ambao wamekuwa wamejitolea. Lakini zaidi ya hiyo hata watu binafsi sasa hivi wamekuwa makampuni kuweza kudhamini mafunzo kwenye shule za udereva, kwa maana mafunzo ya pikipiki. Kwa hiyo kwa maana kwamba tumewapa elimu, na kwa kweli mimi naona mabadiliko yameonekana toka tulipoanza mwaka 2009, 2010, 11 mpaka sasa 2016. Kuna mabadiliko makubwa sana. Wengi sasa wanaelewa, isipokuwa kwa wachache ambao kwa kweli bado ambao sasa tunashughulika nao. Lakini kimsingi ni kwamba swala la utoaji wa elimu kwa kweli kwa kundi la bodaboda tunaendelea kujitolea, kujitoa mhanga kwa ajili ya kuwafundisha, lakini tunaamini bado wako wengi sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata takwimu za magari utaona kwamba pikipiki sasa hivi zinazidi kidogo magari ya kawaida. Kwa mfano ukiangalia pikipiki peke yake ya magurudumu mawili ni mengi zaidi ukilinganisha na magari mengine aina ya kawaida. Kwa hiyo ina maana kundi hili ni kubwa, bado tunahitaji kufanya nguvu kubwa ya ziada, lakini sio jeshi la polisi peke yake, ikiwa pamoja na kushirikiana na wadau mbalimbali katika kulifanya kundi hili liwe la bora zaidi, linaaminika na linalotoa huduma bora kwa wateja wao ambao kwa kweli wengi hasa katika maeneo ya vijijini wanawategemea sana katika kusafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine.
Lakini tabaka hili bado lina lalamiko lake, hasa kuna baadhi ya maeneo wanasema wanapata tabu sana. Sijui kwa aina ya ukamataji au jinsi nyinyi wenyewe mnavyowafungulia macho hawa. Mfano kama eneo la Tazara, kamanda, limeonekana lina mkusanyiko mkubwa na nguvu kubwa kidogo ya jeshi lenyewe la polisi, usalama barabarani, pamoja na hawa Tigo, na kuna hata baadhi ya raia ambao labda wamepewa dhamana fulani. Ukifika Tazara unadhani kama ni genge fulani la watunza usalama liko pale limekusanyika kwa kiasi kikubwa. Bodaboda wanasema wanapata tabu pale.
Kwanza niseme
Kwanza wanakifahamu kituo chenyewe cha Tazara.
napajua. Kwanza niseme
Karibu sasa.
swala la udhibiti wa bodaboda hasa katika kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani ni changamoto kubwa. Kama nilivyosema, wako wengi sana na sio wote tumewafikia kuwapa elimu, lakini hata wale ambao tumewapa elimu kufuata ile elimu ambayo tumewafundisha bado ni tatizo. Kwa hiyo lazima jeshi la polisi liingie katika kusimamia. Sasa sisi kama jeshi la polisi hufanya kazi ya kusimamia sheria na tumeshasema wazi kwamba sasa bodaboda wafuate taratibu. Yako malalamiko mengi sana kwamba bodaboda hata kwenye taa inawaka taa nyekundu anapita tu, askari anaongoza lakini atapita tu, hafuati hata ishara za askari anapokuwa anaongoza barabara. Kwa hiyo sasa Sisi tunafanya kazi ya kusimamia hilo ili waweze kutii. Ukiangalia sehemu ya Tazara pale kama ulivyozungumzia, ni eneo ambalo ya kuingia mjini na inatoka maeneo kwa mfano ya Gongo la Mboto na kadhalika, Chanika na kadhalika. Huko kuna watu wengi, kuna bodaboda nyingi, kwa hiyo wanataka kuingia mjini, lakini wanataka kuingia mjini vile vile wakiwa wanafanya makosa mbalimbali, labda kupita taa nyekundu, kutovaa helmet, kupakia mishikaki abiria zaidi ya moja na makosa mengine. Lakini wengine vile vile wanaweza kuingia mjini kwa ajili ya kufanya uhalifu. Tumeshuhudia mara nyingi sana pikipiki zikishiriki katika uhalifu mbalimbali katika mabenki na kadhalika, hata kunyang'anya watu barabarani wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuhakikisha kwamba tunawadhibiti. Kwa hiyo ninachotaka kunisema kwamba pale tunachofanya ni kudhibiti. Ni kweli kwamba wako watu mbalimbali ambao nje ya jeshi la polisi ambao wanafanya kazi. Kwa mfano, kuna wale ambao wanapewa mikataba labda na manispaa au na jiji, ambao wanakuwa pale wanapewa kazi maalum wafanye nini katika kudhibiti makosa ya bodaboda. Lakini vile vile sisi kama jeshi la polisi nao tunafanya, wako ofisi ya usalama barabarani, na mara nyingi tunafanya utendaji wa kazi wa udhibiti wa sheria za usalama barabarani kwa mtindo wa joi, kwa maana kwamba sio askari wa traffic peke yake, lakini kama ulivyosema wako askari wa CRT, kwa maana watu wa field force, watu wanawaita Tigo kama ulivyosema, lakini wako askari wa CID, wako askari wa traffic kama hivyo na kadhalika. Lakini jingine niongeze ni kwamba katika udhibiti wa bodaboda kumkamata ni kazi kubwa sana, na kama askari wote wakiwa na uniform wakataka kumkamata bodaboda amefanya kosa, huwezi kumpata. Unapomsogelea tu atakimbia, ataondoka. Na yapo matukio hata anaposimamishwa na askari, yapo matukio hapo bodaboda amesimamishwa na askari hasimami mpaka anadiriki kwenda kumgonga askari. Yupo askari ambaye sasa hivi amevunjika miguu yote miwili, amegongwa na bodaboda pale hizi taa za fire, alikuwa anamsimamisha akafanya makosa, kaja moja kwa moja. Kwa hiyo usimamishaji wa bodaboda ni mgumu sana. Ndio maana wakati mwingine tunatumia askari wasaidii. Ndio maana nasema tunafanya joi, kunakuwa kuna askari waliovaa kiraia wanawakamata. Ni kweli kwamba ili kumkamata lazima ufike pale uzime switch utoe ili aweze asikimbie. Hiyo inafanyika. Lakini vile vile sasa hivi kuna liko tatizo la hata bodaboda unaweza kumsimamisha, kumbe labda ana silaha, ana kisu na nini. Lazima wawepo askari wa ulinzi. Ndio maana unakuta askari wako wana silaha, kwa sababu lolote linaweza kutokea, huyo bodaboda akamvamia au akampiga au akamdhuru askari ambaye anamkamata. Kwa hiyo lazima kuwe kuna ulinzi wa kutosha. Na sasa hivi kuna kwa mfano kuna tukio moja lilitokea kule Katavi. Bodaboda amesimamishwa akawa asimami, akawa anakimbia, lakini alikuwa anatenga. Hata anakimbia wakajaribu kumkimbiza, akaona sijui amegundua kwamba ana silaha, akatupa pikipiki akakimbia. Kuingalia kwenye tenga kuna SMG mbili, kuna silaha. Sasa aina hii ya bodaboda usipofanya mtaratibu mzuri wa kudhibiti na ukamataji, huwezi kuwapata. Na sisi tunajitahidi kudhibiti uhalifu. Kwa hiyo wakati mwingine kweli ukamataji unaweza kuwa tukakuta wewe labda ni mfanyakazi, si ndio? Hujavaa kofia ngumu, tunakukamata, tunakuhoji. Kwa sababu hatuwezi kujua wewe ni mhalifu, wewe umefanya nini, lakini kuna makosa ambayo yako wazi. Wewe ni mfanyakazi lakini bado umepakia mishikaki. Wewe hujavaa kofia ngumu, lakini lazima tutakudhibiti, tutakuhoji, utaonyesha leseni yako, una leseni. Lakini vile vile unaweza kuwa na pikipiki ambayo wewe unasema ni ya kwako, lakini ina namba nyeupe ambayo inaonyesha ni ya biashara, lakini unasema ni ya kwako. Kwa hiyo hata kujua kwamba huyu ni binafsi, vile vile tunaangalia hata number plate kwamba hii ni ya binafsi, hii ni ya biashara. Kwa hiyo ninachotaka kumalizia ni kwamba ukamataji wa bodaboda kwa kweli wakati mwingine ni mgumu, na yapo malalamiko kwa wananchi kwamba bado bodaboda wanavunja sheria, wanavunja taratibu, na sisi tunajitahidi kukamata, lakini kwa kweli ukamataji wa bodaboda bado ni mgumu sana.
Kuna taarifa kwamba wako raia kutoka nchi jirani ambao sasa wameanza kuingia Tanzania na wanajihusisha na biashara ya bodaboda. Polisi, mna taarifa hizi?
Mimi ndio nasikia kwako hilo kama kuna raia ambao wanaendesha biashara hii, lakini Haiwezi kuwa ajabu kwa sababu
Ziko taarifa basi mitaani na hasa raia kutoka DR Congo.
DRC Congo kwamba ndio wanafanya biashara bodaboda.
Bila shaka.
Hizi taarifa kwa kweli sina, isipokuwa labda utazifuatilia na taratibu zinaruhusu au namna gani. Kwa sababu utaona hizi pikipiki ndio kama ninavyosema kwamba hizi pikipiki sio ya bodaboda yule namuona yuko barabarani, lakini hizi pikipiki ni za mtu fulani, kwa sababu wako watu ana pikipiki 50, 20, matokeo yake ndio anatafuta vijana, anawapa tu pikipiki, hawajapata mafunzo. Ndio ambayo mama wote walikuwa wanalalamika toka mwanzo kwamba wanawapa pikipiki vijana ambao hawajapata mafunzo, hawajapata leseni. Matokeo yake kipindi fulani ajali zilikuwa zimeongezeka sana za pikipiki, uvunjaji wa sheria. Ingawa kama nilivyosema hapo awali, tumekuwa tukijitahidi sana katika kutoa mafunzo kwa bodaboda kuwabadili.
Sasa haya mafunzo, lakini katika hili la raia wa Kongo, raia wa nchi jirani kujihusisha, kwa kipindi kirefu sana mmekaa na vijana wa Kitanzania na waelewa tabia na mwenendo wao. Hamuhisi kwamba kubadilika mwelekeo kwa vijana hawa wa Kitanzania na aina kwamba sasa mnakamata hadi silaha nzito kabisa za kivita kupitia hii bodaboda, hamuoni kwamba kwa vile bodaboda imekuwa ni zaidi ya bodaboda mnayoifahamu, mkaihusisha na kutapakaa kwa habari hizi za kuwepo watu kutoka mataifa jirani wanafanya haya mambo mengine?
Labda kwanza niseme kama nilivyosema hapo awali kwamba ndio nimelisikia na tutalichukua tuweze kulifanyia kazi na wakubwa zangu, tuone namna gani, labda kama wanavyosema kama liko Dar es Salaam hapa, labda basi liko karibu nchi nzima, na kwa kuwa hapa kuna biashara, labda ndio wameona kwamba waje watu wa DRC kufanya hiyo biashara, lakini bado labda nchi mataifa mbalimbali kama ulivyosema.
Hatusemi DR tu, lakini mataifa mengine jirani yaliyotuzunguka. Tanzania na mipaka minane hii.
Sawa, sio kitu cha ajabu kwa kweli. Tutawasiliana na wakubwa zangu tuweze kulifuatilia na mimi mwenyewe nitalifuatilia.
Hii hamjawahi kuisikia, lakini trend ya bodaboda nyinyi mnadhani ni ya kawaida hiyo? Kwamba nyinyi Crown mnabaini kuwepo na silaha kali katika chombo hiki.